Mnasemaje?
Nikwambie kitu. Simba akicheza lazima refari atatrendi. Simba sisi tumecheza hapa, hakuna hata kitu kimoja ambacho tumependelewa. Lakini siku atakayecheza Simba ujue refari ana trendi, na refari siku hiyo basi atakuwa anatafuta hata sehemu ya kukaa. Kama alikuwa anakaa Mbagala ataenda kukaa Kimbiji kwa sababu anaogopa maisha yake. Sasa sisi hatuchezi mpira namna hiyo. Sisi tunacheza mpira kwamba tunakufunga na wewe unaburudika. Kama nyinyi leo mmeburudika, tumeshinda na nyinyi mmeburudika. Lakini Simba akicheza ujue marefari wana trendi. Sasa si mpira huo sisi hatuna. Na sisi tunakaa kileleni kama kawaida yetu.
Game imekwisha.
Ndio.
Katika mmekaa kileleni sasa.
Ndio.
Mikakati yenu katika kuelekea game zijazo na mnavyohisi kombe mnaweza mkalitetea, maana Simba naye yuko moto na anajinasibu kwamba mwaka huu nani kombe ni la kwao.
NBC ni tangu lianzishwe duniani Yanga ndio amelichukua mara tatu mfululizo NBC. Kwa hiyo sisi tangu tuchukue NBC, Simba hajawahi kuchukua NBC. Wala timu yoyote Tanzania haijawahi kuchukua NBC. Sisi tunachukua ile NBC mara 10 mfululizo. Hatuna mtu wa kumwachia. Na kama mtu wa kumwachia bado hatujaona. Labda tumwachie KMC, lakini hakuna Simba wala Azam. Kwa hiyo sisi tunachukua ile kombe mara 10 mfululizo. Na yeye tunapokutana sisi na yeye ndipo tunapoonesha tunafanya kitu gani.
Kwa nini umwachie KMC na sio Simba Sports wala Azam?
Wale kwanza wana ujeuri fulani, alafu wanacheza mpira sio mzuri. Kwa mfano huyu Simba mpira wake na marefa mimi huo ndo unaniuzi. Lakini mtu wa kumwachia labda KMC, Simba mimi nitakupona kila siku atakuwa analia tu, analia tu. Mimi nachukua ile kombe mpaka basi, mpaka niseme basi, mpaka Mama Samia atoke madarakani. Yeah.
Wanataka kuniambia kwa kiwango cha wachezaji wa Simba na kiwango cha wachezaji wa KMC wana uwezo KMC kuliko Simba Sports ama Azam?
KMC anacheza mpira wa kufundishwa, ndio maana kocha yake tukamchukua. Timu zote zenye mpira wa kufundishwa makocha yake wanakuja Yanga. KMC kocha yake bora kaja Yanga, Singida kocha yake bora amekuja Yanga. Kwa hiyo sisi tunaangalia timu gani yenye kocha bora lazima aje Yanga. Kwa hiyo ndio maana tunasema KMC atachukua ama Singida atachukua, lakini hizi timu zingine fuluku fuluku tu.
Sead Ramovic anaondoka sasa.
Ndio.
Anakuja sasa kocha mwingine.
Ndio.
Gusa achia inaendelea ama mna mpango mwingine?
Unaona gusa achia, unaona? Yaani kama mwenye nyumba tu, mpangaji ukiondoka haimaanishi ile nyumba sio ya kwangu mimi. Wewe umeondoka na kuja mpangaji mwingine. Umeona leo gusa achia twende koma sava. Kifaransa kitupu leo. Umeona mwenyewe kabisa. Na mimi
Yaani safi kabisa.
nilichotaka kushangaa ni kitu kimoja tu. Kocha hawezi kuitwa Saidi. Ramovic anaitwa Saidi. Mjerumani gani anaitwa Saidi? Sisi tuna kocha hapa sasa hivi wa Kifaransa.
Kule si Mpemba.
Gusa achia twende Ufaransa. Ndio hii hapa leo. Tumecheza leo koma sava bie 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 bie. Hii hapa unaona mtu kala sita. Ndio hapo kocha ana siku moja tu na masaa 22, lakini mtu kala sita. Je, huyu kocha akisema akae wiki hapa sitakuwa aibu hii? Leo mtu kapigwa sita kaka siku moja. Tena alikuwa anafundisha tu jukwani kule na vijiti, anarusha kijiti tu. Boka. Kijiti hicho akikishika boka anajua kabisa nicheze huko. Fulani, cheza huko. Anafundisha tu kwa vitendo hivyo. Sasa huyu ndio kocha tunamtaka sisi. Huyu ndio kocha wa Kifaransa tunamtaka sisi. Pila kwa Masava umeliona hujaliona mdogo wangu? Hilo ndio pila kwa Masava. Mliona eh? Hilo ndio pila kwa Masava leo mtu kala sita. Haya, je akikaa wiki yule pale mtu anapigwa 10 hapo.
Hata Mediale anaweza akawa kocha.
Jeuri imeanza mapema. Mapema sana imeanza jeuri.
Ndio.
Sio mapema, sisi tunajeuri miaka mitatu iliyopita. Tumechukua makombe yote, ligi NBC tumechukua sisi, sijui CRDB tumechukua sisi. Sisi tukiona kombe linaanzishwa linaitwa benki tu, benki yoyote sisi tunabeba na tuliache, kwa sababu benki asili ya benki ni hela. Kwa hiyo sisi tumebeba benki nani, kombe lenye asili ya pesa. Kwa hiyo sisi ili kombe tunachukua peke yetu. Ngoja kibuyu changu kwanza nikiwashe.
Unawaambiaje mashabiki wa Yanga wajiandae vipi kwa ubingwa?
Wajiandae kunenepa tu Yanga na wajiandae kupata kisukari kwa sababu Yanga tamu sana kuliko hata ndizi.
Na unawashauri vipi viongozi wa Yanga?
Yanga tamu kuliko hata ndizi.
Unawashauri vipi viongozi wa Yanga ongeze nguo kushona au wapunguze nguo ziwe modo?
Makocha viongozi wa Yanga wanazidi kunenepa. Arafat umemwona juzi pale kapigwa na baridi lakini hajatetemeka wala hajaanguka wala hajaumwa ngili. Lile baridi kama lingempata Mangungu lile ngili ingeshampata sasa hivi. Lile baridi alopigwa Arafat juzi, mvua inanyesha, kama lingempata Mangungu sasa hivi yuko nani Mlega Nzwila kule.
Umemgusia kocha hapo Sead Ramovic ambaye alikuwepo kwenye timu yenu. Kwa nini umemgusia lakini nimemsikia kama hujamzungumza kwa vizuri hapo?
Ramovic nimekwambiaje? Kagusa achia, sisi ndo tunaondoka kabisa. Gusa achia, sisi tunateleza kabisa.
Okay.
Ramovic kaondoka. Ndio maana nikakwambia yule kocha si anaitwa Saidi. Sasa Mjerumani Saidi bwana.
Sisi tunabaki na kocha mpya huyu hapa, tunaondoka. Safi kabisa. Gusa achia kwa Masava.
Simba haiwaogopeshi kabisa pengine.
Mavi.
Kwa kipi?
Hakuna timu niliyoifunga mara nyingi duniani kama Simba. Mimi Simba ndo nimeifunga mara nyingi kuliko timu yoyote.
Timu yoyote.
Vipi tarehe 8?
Simogopi. Mimi namfunga goli zangu 6 basi kama leo.
Simba
Huu ndio moto wa tarehe 8. Sasa jao wataanza tarehe 8.
goli sita.
Namfunga kama leo goli 6.
Simba
Simba namfunga kama leo hapa goli 6.
Ya huyo huyo unamjua wewe.
Na watafukuzana sana sasa hivi.
amempiga Tabora United ambaye
Bwana we.
Tabora ni nani?
Wewe unazungumzia Tabora, mimi nakwambia Simba nampiga goli 6 hapa. Hapa.
Ye mwenyewe nataka kukwambia yeye mwenyewe Simba ukimuuliza kwamba
kwako man of the match katika mchezo wa leo.
Sasa kama umeona alivyotangazwa na nani mwenyewe wametangazwa shirikisho, sasa mimi nitasema nini?
wote
Ndio wewe huyo.
Nani?
Prince Dube mfalme.
Si ndio wewe Prince Mfalme. Bado kidogo atia triki za wengine hapa iwe triki mbili. Kwa sababu Dube ndio mtu alitia triki katika ligi hii, hakuna mwingine.
Baba, asante na kushukuru sana.
Na mimi nakushukuru sana.
Okay, asante.